Mshikaji mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mm. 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 Mm.
Yule jamaa anaitwa Mnemo.
Yeah.
Nilisikitika sana.
Mm.
Tulikuwa tunapiga stori wakati tunaandaa daku.
Mm.
Tumepiga stori mingi sana, ila katika stori tulizopiga jamaa alini promise kitu kimoja. Da, mwanangu Pengo,
Mm.
niko na mwanangu mmoja kuitwa Dazi Edi, sio kwa magetoni. Nikienda Bongo mimi sirudi tena South Africa. Ah, noma nini?
Mm.
Ah, basi tu mimi ndo nilivyoona. Niambia sasa vipi familia?
Mm.
Niambia familia, hii familia lazima itakuja Bongo. Yaani mimi mwenyewe naishi niko Bongo, familia yangu inarudi Bongo.
Mm.
Yani. Bwana, tumepiga chakula pale kama mida saa 6 hivi usiku.
Mm. Yeah.
Yule bwana la bwana poa bwana, ngoja mimi niwahi mtaani kutoka na familia nayo kule, na tangu kafunga ofisi yake kafikia magetoni kwa tumekula mipantela nini mwanangu ile, tumeandaa chakula tumekula, nasema bwana ili daku letu hapa, tumemaliza kazi, kesho tunaamka nafunga.
Mm. Mm.
Kama saa 6 aliondoka jamaa, masaa mawili mbele anakuja msichana mmoja tumemzoea wenyewe kule, ni kaladi mmoja, ila tunamuita Chala, design ya makaladi weusi hawa.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Tumeona kama Msomali, ila sio Msomali, ni kaladi.
Mm.
Kwa akaja gonga mlango, niga niga Pengo, sababu haitamki Pengo ile tunavyotamka sisi, wao kidogo wanaitamka tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Pengo, we nani?
Mm.
Chala, what's going on bwana? Fungua mlango, ambia twende kamuone Mnemo, twende kamuone Mnemo alivyomuua.
Mm. Mm.
Nini?
Mm.
Let's go and see Mnemo, how they kill him. What? Mnemo, the one we was eating with him now? I say yes.
Mm.
The time was passing from this side, I saw him in my two eyes. After a few minutes, I hear the gunshot.
Mm.
They kill Mnemo.
Mm.
Ah, mzee baba, mwanangu Daziedi kweli? Aambia sio kweli mwanangu, twenzetu.
Mm.
Hatupaswi kutembea usiku, lakini ilibidi tutoke.
Of course. Mm.
Tumetoka kwenda da shame.
Mm.
Homeboy kweli ndo alikuwa yeye, homeboy kalala. Ah, hapo sasa hata mimi mwenyewe sasa zile bunduki nilizokuwa nazisikia weekend nikaona
Mm. Mm.
zile ni ishara, ina maana siku wasenga wanakuja tena mpaka ndani kuja kutuharibia sisi hawa jamaa.
Mm.
Unaona da, hapa sio sehemu ya kuishi.
Sababu ilikuwa nini? Hakufahamu.
Sababu bwana sijaifahamu na siwezi nikasema sababu ni nini, kwa sababu maisha ya mwanadamu yanapoondoka ujue kuna hadithi nyingi zinakuwa zinatokea.
Mm. Oh, yeah.
Kwa hiyo yule jamaa anatokea kwenye familia, na tutakapokuwa tunazungumzia labda nimesikia hiki au najua hiki, kwamba kama kuna vidonda unakuwa unatonesha, na vile vile kwamba yani kwamba jamaa akachukuliwa maisha yake pasipo yeye kuhitaji, kiukweli ndio hivyo.
Sure. Oh, yeah. Kuna watu. Ni kweli. Ni kweli. Kweli. Mm.
Kwa hiyo polisi walikuwepo pale.
Ah, kweli.
Kwa hiyo sisi tulivyofika na polisi nao wakawa wameshafika, na wanajua kishafika polisi inabidi watuzuie, lakini tukawa tumepata bahati ya kumchungulia ndugu yetu, tukaona da, so sad mzee baba, ilikuwa inahuzunisha sana yani mshikaji jinsi alivyopotea.
Yeah. Mm. Yeah. Ah, kweli.
Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba moja ya mambo ya kinamba namba tuwezi tukayazungumzia, lakini yule jamaa mbongo tunamjua sisi hakuwa namba, hakuwa gangster, alikuwa anafanya biashara zake.
Kweli. Mm. Mm.
Ila yule jamaa walimchukulia uhai wake kwa design kama hiyo, kwa risasi.
Mm.
Na nakumbuka kulikuwa kuna mshikaji anaishi mule, kulikuwa kama washikaji wawili, mmoja kuitwa Kapwicho.
Mm.
Kapwicho naye nilikutana naye Bongo hapa, ila kasharudi kiwanjani, maniskapa mmoja hivi.
Mm. Mm.
Na mwingine tulikutana kule kule Bob Makili anaitwa Akida.
Mm.
Akida ndo mshikaji ambaye siku hiyo lilipotokea hilo tukio
Mm.
alihama hiyo area, hakurudi tena kwa sababu moja ya risasi ambazo zilizopigwa jamaa zilipita mpaka kwenye chumba chake.
Tena. Mm. Eh, bwana.
Na luckily sehemu ambayo yeye alikuwa amelala Baada ya kusikia bunduki ya kwanza akawa ameshtuka, kwa hiyo aliamka.
Ah.
Baada ya kuamka akatoka anaenda mlangoni achungulie kina nini kinachoendelea.
Mm. Mm. Nini kinaendelea?
Sasa kile alipoinuka tu kwenda mlangoni, ya pili ndio imepiga pale pale kwenye mtu alipokuwa ameweka kichwa.
Alipokuwa yeye amelala. Eh bwana.
Kwa yule jamaa alivyoona yale mandhari akasema hapa hapalaliki hapa, na hajalala.
Du.
Kwa hiyo Akida akaondoka usiku ule, karudi kulala, nafikiri ilikuwa ni 8 Avenue kama sikumbuki, lakini nakumbuka kitu kama hicho kwa sababu Akida hakulala kwake baada ya tukio. Na ilipofuatia siku ya pili yule bwana akaja akakusanya vitu vyake, alivyoondoka akawa yani ile akirudi anakuja kuvisit, lakini ana visit main road, so aingie ndani Bob Makili sijui tupige misele, alichokiona kilikuwa kinamtosheleza, sio?
Mtaani huko. Mm. Da kweli.
Kwa hiyo mwenyewe nikakaa kama miaka miwili mbele, baadaye nikatoka nikawa nimemwacha mwanangu Daziedi pale, akawa anaendeleza maisha, na mpaka sasa hivi tunavyoongea mwanangu Daziedi anaendeleza maisha ya Bob Makili, sio nyumba ile ile tena, ila area ndio ile ile.
Mm. Mm. Hapo hapo. Mm. Ila ndio hiyo eneo hilo.
Kwa hiyo anaishi fresh sasa hivi, ana familia pekee, baba Asia alikuwa na mtoto wa kike, sasa hivi nafikiri ana mwingine, maisha yanaendelea.
Mm. Da kweli. Mm.
Kwa hiyo mimi nikatoka sasa, ndio nikahamia sehemu moja kunaitwa Maitland, ambapo alipokuwa akiishi mboi wangu wa kwanza Mani KZ, hapo alikuja kunipokea mwanangu vile vile bwana Jamali Juma Mwambusi, wakati mimi ninatokea Springbok kwenye yale matatizo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo karudi pale Maitland, wakati huo napiga kazi Top Deck, kaenda kazi kapata itirafu kidogo kutokana na ishi kutumia ujuzi wangu mzee baba, ikabidi nirudie Theroni hiyo hiyo, nikawa napiga kazi sehemu moja kunaitwa Belgravia First Avenue, nikakutana na Mtanzania mmoja shekhe anaitwa Ahmad Mkuza,
Mm. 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 Okay. Mm. Mm.
jamaa smart sana, nimeishi naye smart jamaa na taaluma nyingine, yeye ni mchoraji
Okay.
lakini kunyoa ananyoa na anapiga kazi zake za nje ambazo kwenye makampuni ya vimiminika kama huku tuna soft drink, kwa kuna kiwanda kinaitwa Jive, jamaa ndo anafanya kazi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kanipa mimi shavu pale bwana, piga piga kazi hapa. Sasa wakati napiga kazi kule mitaa ya Theroni, kuna mwanangu mmoja brother tu huyo, na ukimwona mfupi kama mimi, ila kanizidi kidogo.
Mm. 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 Mm.
Kanizidi kidogo urefu, kanizidi maumbile kidogo, jinsi ya muonekano, anaitwa Brother Rich.
Yeah, yeah. Mm.
Brother Rich alipita pita Theroni kwa sababu mtu wa madude, unajua mtu wa kwenda, mtu wa kutembea, sio yani yeye South Africa kiwanja chake, lakini Ulaya anakanyaga kama kawaida.
Mm.
Kwa hiyo yule brother yule akaniona mimi pande zile, akasema kaza, kaja akanisalimia, piga story mbili tatu, ila akaniambia da, mdogo wangu mimi sikujui, ila nahisi utakuwa ni mdogo wangu.
Mm. Mm.
Nikamwambia da bro, usipagae tu na midevu hii kama nini, naweza nikaa kweli, kwa sababu kuna kitu utakuwa umekiona na ukaamini kabisa mimi nitakuwa ni mdogo kwako.
Mm. Yeah, sure. Mm. Wako, yeah.
Kwa hiyo jamaa akaniambia bwana, hiki kiwanja hapa hakija kupendeza.
Mm.
Kwa nini bro? Unaniambia hiyo? Niambia unatakiwa ufanye kazi town, ila huku location huku, afu huku utakuja kutengeneza uhasama na watoto magangster, sababu ofisi unaofanya kazi wewe ni ya kawaida, ila wewe umependeza zaidi ya hii ofisi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana nakwambia kwamba wewe ofisi haijakusuti, inabidi ukakae kwenye ofisi ambayo utaendana nayo, utapendeza nayo.
Mm. Mm.
Huyu jamaa ana picha gani huyu?
Mm.
Naambia sikiliza, chukua namba yangu mimi, sababu nikikupa namba ya Noriega ukisema wewe unatafuta kazi anaweza kidogo omka nani, lakini Noriega mimi mwanangu, nikienda kuongea naye mimi nitachukua namba yako na namba yangu tutashare, alafu ndo nitakutafuta.
Mm. Ataelewa. Mm. Yeah.
Ukaona fresh brother, haina noma. Yule bro kama chekecha amerudi zake Cape Town. Kwa hiyo siku ya pili ndo akanipigia tena simu, bwana dogo, vipi shwari? Basi kama vipi, njoo uje town uangalie mazingira. Nikamwambia fresh bro, tena muda huu ulikuwa kama mchana hivi, nikapanda gari nikaelekea town. Nilipofika tu hapo town, ilikuwa Parliament Street,
Mm.
Nilipofika pale yule brother alivyoniona akaniambia, wewe mbongo, kiti chako kile pale unaweza kunyoa, lakini nikamwambia kiti kile pale.
Mm.
Kwa hiyo kule mimi ikabidi nitoke kwa bwana Mkuza pasipo kumuelekeza, lakini ilibidi niende kumuelekeza kutokana nilikuwa nao uwezo wa kufika pale tena Amini Athlone.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikapiga kazi ile siku ile nikamalizia. Siku ya pili yake nikamwambia bwana bro, nitachelewa sababu inabidi niende nikatoe taarifa kule nilipokuwa mwanzo.
Mm.
Kweli hakunilipa, lakini siwezi nikaondoka kutokana na haya maisha, kuna leo na kesho.
Mm. Oh yeah. Mm.
Kwa lazima nimpe taarifa yule jamaa.
Mm.
Akaniambia hiyo good idea mdogo wangu, nenda.
Mm.
Nikaamka asubuhi nikamfuata Mkuza. Mkuza naye kiroho safi akaniambia, bwana wewe unapambania maisha yako, mimi siwezi nikakustopisha hapo, usiende sijui nini, wakati hapa mwenyewe unakiona tunachokipata kwenye wiki, mimi mwenyewe nakuaga na kuonea wewe huruma.
Kakujua. Mm.
Kwa hiyo mdogo wangu, kama umepata hilo shavu litumikie.
Mm. Mm.
Ndio mimi kisa cha kutoka Belgravia
Mm.
ambayo yote ni area ya Athlone hapo, nikaenda zangu Cape Town, karudi sasa Parliament Street pale.
Mm.
Sasa nikaanza kukutana na watu ma MP, I mean ma MP, members of parliament, nikaanza kukutana nao pale.
Mm.
Kwa hiyo akina Shivambu,
Mm.
makomredi wengi wa ANC, EFF na vyama vingine vyote, hadi comrade mkubwa ambaye alikuwa mara kwa mara naye anakuja ni Mmusi Maimane, kiongozi wa DA.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nimepata nafasi ya kukaa nao, kuwahudumia, kupiga nao story, kwa tumeshare vitu tofauti na device kibao, yani kwamba yeye ni kiongozi, nini anachokiona katika maisha na kushauri hiki kitakachokuwa bora.
Mm. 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 Oh yeah. Mm.
Kwa hiyo nilipata wasaa huo kupitia mtu mmoja anaitwa Noriega. Yule brother alinikaribisha kwenye ofisi yake, nimefanya naye kazi vizuri, na hata mtoto wangu wa kwanza nilimpata nikiwa kwenye ofisi ya Noriega kwa 2017 tarehe 16 mwezi wa 3, mzee baba nikapata baby boy.
Mm. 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 Okay.
His name was Idrisa. Kwa hiyo tukaishi pale mpaka 2018
Mm.
bwana wazungu wakaanza kutukimbiza kwenye area zao ambazo sisi tulikuwa tunafanya kazi. Kwa hiyo pale parliament kwenyewe kule katika lile jengo kukatoka oda kwamba ile sehemu inatakiwa, kwa hiyo sisi ofisi yetu inabidi ihame.
Mm.
Kwa hiyo Cape to Dar pale ndio ikaanza kushake.
Okay.
Ofisi yetu ilikuwa inaitwa Cape to Dar.
Mm.
Kwa hiyo bwana Noriega pale akawa na wakati mgumu sana, kwa sababu yeye ndo alikuwa mwenye duka na alikuwa hajui tena atapata wapi, lakini yupo pale South Africa muda mrefu, yupo town ile muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo akafanikiwa kupata sehemu nyingine, lakini wakati huo mzee baba ilikuwa imepita almost nyundo na mzee baba.
Mm.
Sasa na mimi mwenyewe siwezi kukaa mtaani niseme namsubiria blaza huku nyundo na, ina maana nyundo na blaza ana support, na hata support vipi ikiwa yeye mwenyewe duka ambalo anategemea mipango yake alifanye kazi.
Ah, kweli. Yeah, ni kweli. Mm. Haelewi. Mm.
Kwa hiyo hapo ndo ikawa mimi na Noriega kama kidogo maisha inabidi na mimi nitafute uwanja wangu sasa.
Mm. Mm. Shika.
Kwenye kutafuta uwanja wangu mimi nikaona sina jinsi, mimi nilikuwa Saldanha Bay, inabidi mimi nirudi zangu Saldanha Bay kwenye mchaka mchaka.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kule nikifika nitapata support.
Mm.
Kwa hiyo nilivyorudi Saldanha Bay ilikuwa 2019 mwanzoni. Na mwaka huo huo tulivyofika Saldanha, mke wangu akawa ananishauri mimi anataka kuja kutembea Bongo, anataka kumleta mtoto wangu Bongo. Ila mimi kifandi nikaona bado hatujawa vizuri, japo kimaisha ya kawaida kama una kwa kibongo bongo unaweza.